Name. Yes. Kila mchawi uliyehusika kwa hii hatima yake ukafunga, uwe uliletewa, wawe watu walitoa dhabihu yoyote kuleta kwa hiyo madhabahu, ndio mkapata nafasi ya kuingilia maisha yake. Sasa nimesimama kama kuhani, kama Petero, vile imeandikwa kwa mamlaka ya Bwana, chochote nafungua hapa kinafunguliwa mbinguni. Kwa hivyo natangaza dhabihu zote zilizotolewa kufunga huyu, sasa nazipiga na damu ya Yesu, nazipiga na damu ya Yesu, na kupitia damu ya Kristo namuweka huru. Funguliwa sasa kwa hizo madhabahu, funguliwa sasa, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa kwa hizo madhabahu, na kung'oa, na kung'oa, na kung'oa sasa, na kung'oa, na kutoa, na kutoa. Hautakuwa mtumwa, hautakuwa mtumwa wao, na kutoa kwa jina la Yesu. Be free. The name of Jesus. Oh my God. Shakara. Hata kama ni dhabihu ililipwa, from now haitafanya kazi tena, haitafanya kazi tena, haitafanya kazi tena. Naingia kwa msingi wa kwenu, msingi wa nyumbani, msingi wa nyumbani, msingi wa nyumbani, yale mambo ambayo yanakimbizanga watu wanapenda kufaulu katika nyumba zao, kwa familia zao, kifedha, yanawaingilia magonjwa za jamii, magonjwa za jamii, nazikamata leo, nazivunja, nazing'oa kwa jina la Yesu na kuweka huru. From today you are free, you are free, you are free, you are free. The name of Jesus. Peace of God. The name of Jesus. Na wazingira Bwana kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo hizo madhabahu hazitakuona tena. Now you are free. Yes. Rakasokabakata. Razakayata. Rabashakabakata. Rabashatabakata. Natangaza kuanzia sasa misingi yote mibaya, misingi ya kijamii, I set you free, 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 na kung'oa kabisa kwa mateso, na kutoa kwa mateso, na kutoa kwa kuhangaika, na kutoa kuonewa, na kutangaza urejeshewe chochote adui alikunyang'anya. Pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea tena, pokea, pokea, pokea. Kila uchawi uliofanywa sasa unachomeka, sasa unachomeka. Kila uchawi come out. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Sasa namtoa huko, namtoa huko. Shetani mwachilie, mwachilie kabisa. Wachawi achilieni yeye kabisa, waganga achilieni yeye. Hizo madhabahu nimemtoa, namtoa. In the name of Jesus, now I set you be free in Jesus' name. Hakuna kama wewe Bwana. Yes. Now I declare freedom. Natangaza kuanzia saa hizi hawatakufunga tena. Nimekukomboa kwa jina la Yesu Kristo na nimetangaza huru kuanzia sasa na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo jamii, kwa hiyo damu, penye watu hawafikaki, penye watu wamewekewa roadblock, kwa hiyo familia hakuna kuinuka. Now I set you free, wewe utainuka na kutoa huko kwa jina la Yesu na kuweka kiwango cha wanaoinuliwa na Bwana. I set you free now in the name of Jesus. Now be free in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo natangaza kuanzia saa hizi kwa jina la Yesu Kristo, oh my God, wale wote ambao wamekufuata katika uchawi, kila uchawi uliofanyika kinyume chako kwa maisha yako, oh my God, ninaushambulia sasa.
Shambulia vikali kupitia mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, na amrusha madhabahu za uchawi. Nimekujia huyu, namtoa huko, namtoa huko, namtoa, namtoa. Wachilieni yeye, wachilieni yeye, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie destiny, mwachilie familia, mwachilie kazi. I command every power of darkness, come out. Chomeka, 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 ndio hiyo moto. Chomeka, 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 chomeka. Nafungua yeye, nafungua yeye, nafungua yeye, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa. Huko mlimuweka, namtoa, nimemkujia kwa mamlaka ya Petero. Yesu akamwambia Pita, nimekupa mamlaka, ukifungua wanafunguliwa mbinguni. Natangaza sasa, nafungua kwa vifungo, kwa vifungo, kwa vifungo za uchawi waliopeleka majina yake kwa wachawi. Sasa natangaza kupitia damu ya Yesu imelipa gharama, hakuna chochote shetani unadai siku ya leo, namweka huru kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Now you are free.
In Jesus' name, I set you free. I set you free. Rejeshewa chochote ambacho ulikuwa umenyang'anywa. In Jesus' name. Thank you, Lord. Oh my God. Baba ni asante. Natangaza ulinzi wako na amani yako Bwana. Wema karabashandarababuzi. Katika jina la Yesu Kristo, chochote adui alikuwa amechukua katika maisha yako,
kila roho
inayofanya kazi penye imejificha, ninaikujia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naamrusha sasa, naamrusha sasa, awachiliwe huyu, awachiliwe huyu,
awachiliwe, awachiliwe, awachiliwe. Kila madhabahu, kila uchawi, kila uchawi,
mipango yote inayofanyiwa baharini kinyume chake, popote ambapo adui unamtaka kumkamata
siku ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, namweka huru huyu, namtoa kwa mikono yako shetani, namtoa, namtoa, namtoa,
namweka huru kuanzia sasa. In the name of Jesus, I declare you are free in Jesus' name. Oh my God. Razo labakayada la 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 labakatarababuzi wikakakakamaza razo labakayada razeketoroboshatabagade rakadorabashatarabazaya rekabakayada. Naachilia sasa ukombozi, naachilia ukombozi. Chochote ambacho Bwana kilifungwa kizuri ndani, natangaza kwa moto wa Roho Bwana kianze kufunguliwa sasa, kifunguliwe sasa, kifunguliwe sasa, kifunguliwe sasa.
Nimemkujia, nimemkujia shetani, wachilia. Nimemkujia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Namweka huru huyu, namweka huru, namweka huru, namweka huru, namtoa. Hata kwa mtumwa, hata kwa mtumwa wa shetani, hata kwa mtumwa wa shetani,
na kunyang'anya adui, namleta ndani ya Yesu, namleta kwa Yesu. Atatumikia Bwana, atatumikia Bwana. Madhabahu za familia, yale maroho ambayo inakwamisha watu kwa jamii, haitakwamisha kimasomo, kimaisha. I set you be free
in the name of Jesus. Oh, thank you, Lord. Asante Bwana Yesu. Natangaza huru wako, natangaza huru wako. Hautapotelea, hautadaivatiwa kwa maono yako in the name of Jesus.
Nakamata kila roho yote chafu inayokuzuilia kuinuka, inayokuzuilia kimaisha, inayofunika hatima yako,
Inayoleta giza kwa maisha yako, naikamata sasa, naikamata kwa moto, naikamata kwa moto, naamrisha zichomeke, ziondoke, ziondoke, ziondoke.
Na kuweka huru kuanzia saa hizi kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hauna mamlaka juu ya huyu, nimemweka huru, maana imeandikwa, yule tunaweka huru amekuwa huru kweli kweli. In Jesus name I declare now, be free in Jesus name.
Amen.
Thank you, Lord. Baba ni asante. Natangaza huru wako, natangaza huru wako. Kila mishale yote ya adui, kila mishale ya uovu inayotafuta maisha yako, na ikamata, na ivunja, na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua hatima yako, nafungua destiny yako. Mambo yote yaliyofanyika, hata kama ni maroho na kudai, hata kama kuna madhabahu yoyote, iwe ya familia, iwe ya wapi,
Inayokudai ya kwamba hutawahi faulu, ninaibomoa yote kwa jina la Yesu.
Hata kama ni dhabihu ilitolewa uangamizwe, nimekuja kukomboa wewe kupitia dhabihu ya damu Yesu Kristo. Natangaza kuanzia sasa, you are free in the mighty name of Jesus. I set you be free in Jesus name. Natangaza kuanzia saa hizi, kila madhabahu yoyote iliyokuwa inakupiga, iwe ya jamii, iwe ya damu ya kwenu, inayosema huwezi faulu, sasa nimekuja kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kuweka huru na kutoa kwa hiyo madhabahu na kung'oa kwa hiyo madhabahu na kuweka huru. Aliyewekwa huru na Kristo anakuwa huru kweli kweli. Now I declare, hata kama ni sacrifice ilitolewa, ninakukomboa kupitia damu ya Yesu Kristo. Now be free in Jesus name. I set you free. Kwa jina la Yesu Kristo na kuweka huru kuanzia saa hizi. Kama kuna maneno yoyote yaliyonenwa na wanadamu wenye wivu na wenye chuki wanaonena mabaya juu ya maisha yako, kama kuna madhabahu yoyote iliyopokea dhabihu ya kutesa, kuanzia siku ya leo ninayavunja, ninayang'oa na ninakuweka huru. Hata kama walitoa dhabihu kukuangamiza, nami nimekuja na dhabihu ya damu ya Yesu Kristo. Yule Kristo ameweka huru ni huru kweli kweli. Now I declare you are free. Utafaulu, hatima yako utaiona, utainuliwa, utasoma, utaenda mbali kwa mataifa. In Jesus name I set you be free in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna madhabahu yoyote, iwe ya kifamilia, iwe inaongea,
Inaowekea watu roadblock
kimaisha, kuna mahali watu wapitangi, wewe utapita, wewe utapita. Nimekuwekelea mikono ya kuhani kutangaza ya kwamba hizo madhabahu
hazitaongea tena kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu Kristo, I set you free. Hata kama ni dhabihu zilitolewa, nami nimekuja na dhabihu ya damu ya Yesu Kristo. I declare, be free, be free. I set you free. Be free. In the name of Jesus, I set you be
free
in Jesus name. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, hata kama ni watu waliongea, hata kama wanafunganga wengine kwa hiyo jamii wasifaulu, wewe utafaulu. Nasimama sikio kama kuhani kwa madhabahu, nikinenea madhabahu zote za uchawi, za ushirikina zinazopinga kufaulu kwako, ninazivunja, ninaziangamiza Kwa jina la Yesu Kristo na kuweka huru. Wewe utafaulu hata kama walitoa. Baba, ni asante kwa kazi unayofanya mahali hapa. Sasa kwa mamlaka ambayo nimepewa na Mungu katika mji huu kufungua watu ambao wamefungwa na shetani, natangaza kuanzia saa hizi katika jina la Yesu Kristo, henyi mlioshika msichana huyu kwa miaka, kwa muda, ambaye mna control life yake, ambaye mna control destiny yake, ninawaamrusha siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, chochote nitafunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, kile nitafungua kitafunguliwa mbinguni. Sasa nawafunga enyi ambao mlipewa assignment ya kumzungusha, ya kumfinyilia. Sasa ninawafunga kwa mamlaka ya neno, ninawafunga sasa kwa neno, na sasa ninawaamrusha kwa jina la Yesu Kristo, muondoke siku ya leo kwa maisha yake. Ninawatuma kuzimu, ninawatuma kuzimu, na ninawatuma kupitia moto. Mkose amani, muhangaike, mchomeke na mwende kuzimu. Endeni kuzimu haraka, kimamlaka, go to hell. Go, go, go. Acha waende. Enda, go kwa jina la Yesu. Enda kabisa, enda kabisa kuzimu katika jina la Yesu. Be free. Piga Yesu makofi mazuri. Baba, namzingira kwa damu yako takatifu, uponyaji wa mwili na uponyaji wa roho. Ninakurejesha kwa maisha mazuri. In Jesus name. Amen. Naitwa nani? Betty. Betty, amka sasa. Mpe Yesu makofi mazuri. Fungua Betty. Na Yesu akasema kwamba afunguliwe. Haleluya. Watu wengi walienda kanisani wakati wa Kristo. Kuna mama alikwenda kanisani miaka 18, lakini alikuwa ameinama mgongo hivi. Na watu wanasoma ibada waenda nyumbani. Lakini Yesu alipoingia, ule mama alifunguliwa mgongo wake, akapona na akasimama. Haleluya. Kanisa la hapa tunaamini ya kwamba hutaingia na magonjwa yako rudi nayo. Kama Yesu ako mahali hapa, yale alifanya kule Yudea, Samaria na wapi, anafanya Kasarani Mwiki kwa Rising Shine hapa Nairobi. In Jesus name. Fungueni tu. Sawa, Betty. Kuja. Alafu waulize kwa nini wanakufunga miguu. Mbona wanakufunga na hivi vitambaa zote? Uliza hawa, mbona mmenifunga?
Vitambaa mingi.
Sawa, Betty. Bwana asifiwe. Amen. Unasikiaje? Unasikiaje?
Nasikia nimekuwa mwepesi.
Umekuwa mwepesi. Piga Yesu makofi mazuri. Mbeleni ulikuwa na uzito. Ulikuwa aje mbeleni?
Nilikuwa na uzito.
Sasa unasikia mwili wako iko na wepesi. Okay, zidi kujiachilia kwa Mungu. Baba, nakushukuru kwa siku ya leo kwa ajili ya maisha ya Betty, kwa ile kazi nafanya kwa maisha yake. Ninamzingira kwa damu yako takatifu. Ulisema wenye mizigo mizito njooni kwangu mpumzishwe. Asante kwa Kristo unapozidi kupumzisha mizigo ya Betty na kumweka huru kwa makusudi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunapata kuamini. Amen. Nenda kaa chini. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukeni maandiko yanasema hivi, wenye mizigo mizito njooni kwangu mpumzishwe, si ndio? Si Biblia inasema hivyo? Biblia inasema kwamba amesikia amekuwa mwepesi, lakini alikuwa na uzito. Unasababishwa, kuna watu mnasikianga hivyo, unatembea unasikia kuchoka tu, hata ukiamka asubuhi ukijaribu kufanya jambo lolote halifaulu. Kwa sababu gani? Umebebeshwa mizigo na shetani. Mizigo ya shetani imeisha. Haleluya. Amen. Silaha yoyote iliyotumwa kinyume chako haitafaulu.
In Jesus name. Bwana awabariki sana, awatende mema. Saturday tuko na maombi mahali hapa, ile ambayo tunakuwa kuna kikundi ambayo Mungu alisaidia kwamba kuanzisha, inaitwa Pentecost Prayer Movement. Hallelujah. Inakuanga hapa kila kwa mwezi siku moja, na tunakuwa na 6 hours hapa ya kukaa katika uwepo wa Bwana, na huwa tunafunga, tunaomba. Nilikuwa nasikia mtu mmoja akiniambia kwamba pastor, ni vizuri tunapofungua tunakunywa kakitu. Haleluya. Nikamwambia sababu umesema hivyo, najua Mungu atafanya, tutakuwa tunafungua pamoja. Na hii maombi sio tu ya Rise and Shine peke yake. Mungu alinipea mzigo ya kwamba ni vizuri tuweze kuhudumia mwili wa Kristo kila mahali. So kuna hata wachungaji ambao, maana ambayo nilizungumzia kwamba nilikuwa naomba hapa usiku, makanisa mengi hata intercessor walimalizwa. Haleluya. Na intercessor wakati hawaombi, kanisa linaendelea tu katika shughuli zao za kawaida, but hakuna wagonjwa wanapona, hakuna ishara za Mungu, vifo zinajaa makanisani. Haleluya. So kwa hivyo nikasaidiwa kwamba nijaribu kila tunaweza kuwa tunainua intercessor kwa njia hiyo. So kuna wachungaji wanakuwa na intercessor wao, tunakaa nao kitu 6 hours mahali hapa kuomba, kuinua vipawa za uombezi. Na kuna mambo itafanyika sana, na tumeona kwa hizo siku tumeenda, tumeona watu wengi wamepokea testimony za watu wengi. Haleluya. So kwa hivyo Saturday ukiwa nyumbani, please kuja hapa. Hiyo maombi tunaanza saa 6 tunamaliza 6. Lakini haimaanishi ya kwamba tunaanza fasting saa 6. Fast tunaanza asubuhi. Kiamuka asubuhi tunaanza na nini? Kuna na sikupatii enda na kiwango yako. Kuna watu ambao wanaweza sema kwamba mimi nikikunywa asubuhi chai ndio itakuwa kilo sikule. Ya siku moja sio lazima ukule. Sawa sawa. Tukuja hapa, Yesu akasema aina zingine lazima tuombe na tufunge ndio zitoke. So karibuni Saturday, katumika katika njia hiyo maombi ni kwa sababu ya Mungu awabariki sana. Number 2, kikundi cha ushers. Kama kuna mtu anataka kuingia kukuwa usher, haleluya, naomba ya kwamba utaweza kuona chairman ili aweze tuweze kushughulikia hilo jambo. Alafu tutaweza kuwa na mkutano wao on next Sunday. Wale watakaoingia kikundi cha ushers, jaribu kusimama mahali patatumikia Mungu katika ufalme wake. Mungu awabariki sana. Yangu kwa mengi na machache, nimefika mahali pale na naona.